Mtoto mzuri. Alafu si unajua usi hukumu kitabu kwa ajili ya cover. Ni mwenyewe smart boy na kila kitu.
Smart boy wewe makubwa. Kwa taarifa yako, hata ujipigie kampeni asubuhi mpaka jioni, hapa kwangu kura upati. Jimbo lina mgombea tayari.
Sikiza nikwambie wewe. Mimi ninachokitaka unacho wewe. Alafu usichokijua unatembea nacho vile vile yani. Alafu mshikaji wako unamzungumzia huyo, wewe si bwege mmoja tu. Unaniongelea watu ambao kwangu mimi hawana hata kichwa wala miguu. Sikiza nikwambie, kwani tukiondoka mimi nawe tukaenda kufanya mazingira design sampuli utamwambia bwana huyo mshikaji?
Ah, wewe. Yeye ana moyo wangu na mimi na moyo wake. Yeye ameziteka sana hisia zangu na mimi nimezishikilia hisia zake. Akinigusa nalegea.
Au vipi?
Ehe. Kwa hiyo si lolote si.
Sikiza nikwambie ujue, hizo dharau unazoleta ujue. Hizo dharau, alafu muuni dharau mimi sipendi ujue. Wewe kuniambia mimi habari kama hizo hapo. Kwa mimi nikikushika ulegee au vipi?
Na mimi kwa sauti hiyo, kwa kitu ulichonacho, sauti yako ni mbaya, yani kama vile fisi mla mizoga. Na nikikuangalia kwenye macho yangu unanitia hasira na unanitoa.
Wewe asikia ujue. Sorry, sijamalizia ile nani ya mwisho.
Ulikuwa una neno hapo. Ukitoka si ndo anageuka na.
Haya, yani anaweza mimi niongee neno la mwisho la kunipakulia minyama.
Okay, sawa. Ah, sawa, najua nini.
Sogea mbele.
Sogea mbele kidogo bibi. Finish hapo hapo. Okay.
Rudi tumbo kidogo.
Hapo sawa. Mpe neno lako la mwisho, unaondoka Bibiana.
Nampa hapo yeye ndo aondoke, si ndio?
Haya, twende action.
Sikiza nikwambie, hizo zenyewe mbwembwe na kila kitu yani. Hayo maneno yani hata katika kanga yapo, alafu usiniimbie taarabu, si unajua? Mimi sio mtu wa taarabu, mimi hip hop ngumu. Eh? Alafu nyinyi wanawake mimi mwenyewe unajua na uzoefu na nyinyi, alafu nieleze chochote wala nimeweza kufanya.